Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuko darasani, lakini nikapata ujumbe wa dharura kichwani mwangu katika miongozo yangu, nikasema nishare na nyinyi ndugu zangu. Hakuna fikra mbaya, kitu ambacho ni sumu kupita kurogwa, kama mtu kutokuwa na nia njema na mwalimu wako wa kiroho, kutokumwamini. Imewatafuna akthar minan nas, wengi katika watu imewatafuna. Kila akipata mwalimu yuwafikiria anamwibia ufalme, anamwibia maruhani. Mimi nakuhakikishia, tembea kifua mbele, hakuna mtu wa kuiba maruhani wako. Sijapata kuona hicho kitu, kwa sababu kama utapata na yakini mtu anaweza kuiba maruhani, pia ni miongoni mwa viashiria kwamba una upungufu wa tauhidi. Maana yake na upungufu wa tauhidi, maana yake unafanya shirki, ni ushirikina. Ruhani ni kama riziki ambayo Allah amekupa. Hakuna mtu aweza kuchukua riziki ya mtu. Nasema riziki ya mtu inamtafuta kama ambao katika hadithi ya Mtume sahihi, riziki ya mtu yamtafuta kama kinavyomtafuta kifo chake. Riziki inakutafuta. Watu tumejivika ujuzi, ujuaji ambao hauko. Ishi murtah, baridi. Kwa hiyo unakuwa unaishi roho juu juu, umeishikilia. La, la, kwa nini ya akhi? Kwa nini? Ehe. Na hii utawapata wengi watu wa pwani, Zanzibar, Mombasa. Yaani mtu ambaye chembe za ujuaji na hakujui, na hajui chembe za ujuaji sana ziko hizo sehemu. Chembe za ujuaji haziko na mtu hajui kitu. Wapate watu wengine labda Dar es Salaam mtu anazana kama hizo, au kampata mtu Nairobi, Kigali anazana kama hizo. Hapana. Na ndio maana wanafanikiwa, wanafika mbali. Tubadilikeni mitazamo. Mwenyezi Mungu atatujalia kheri. Asanteni sana.